Kuna tendency ya wasanii kuimba vijembe vijembe, watu wanavimbiana na nini, alafu wewe ni msanii mkubwa sana, hii ipo inaweza kuwa nafasi pekee yako kuweza kuizungumza. Unasemaje Gigy?
Mimi sijawahi kuimba kijembe. Kwanza mimi ndo mtu ambaye naimba mziki nikijisikia kufanya au nikiona unahitajika nyinyi kuusikia, kwa sababu hivi swali lako muulizaje? Yaani wewe.
Wasanii siku hizi wamekuwa na tendency ya kuimba vijembe vijembe sana.
Kwanza wewe umekosea.
Tendency, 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 tendency.
Tendesi au tetesi? Ndo nini?
Yaani kama utaratibu fulani au tabia.
Tendesi ndo utaratibu kweli? Tabia. Mimi sijui Kiingereza vizuri eh.
Ndiyo tabia fulani vya kuimba kwa vijembe vijembe sana. Yaani hii kama msanii na wewe unafanya mziki.
Wewe umemsikia nani? Wewe umemsikia msanii gani?
Wasanii tumeona Mediocre.
Midioka vijembe. Ah, kama wapi? Marekani ishatimba, Ulaya kote. Sasa si zamani kumebadilika.
Unaizungumziaje wewe ikiwa pia ni mmoja kati ya wasanii?
Kawaida.
Kwamba mimi nikiimba niimbe nimseme Gigy.
Kawaida, mimi sio mtu wa vijembe. Unajua mimi wewe mwanangu mimi kijembe sikijui. Mimi mwenyewe nakuona wewe, mimi nakuchana wewe. Yaani sijui mpaka nikakuandikia nyimbo, wewe unanipotezea muda. Nitumia akili eti kukutumia tungo na sentence. Kuna Insta live baba, ni kukliki kliki moja baba yako anakufikia baba. So I'm not
Sawa, Gigy, utata ambao bado umewacha mtandaoni kutamka wazi kwamba muziki haulipi na wasanii wanapita katika hali ngumu sana. Moja kati ya vitu ambavyo bado watu wanatamani sana kujua ukweli ndani yake. Hem, liweke sawa leo pia uweze kuwathibitishia Watanzania na watu ambao sababu wengine labda walikata tamaa kupitia hicho kitu ambacho ulikizungumza pia.
mimi niwape moyo kwani mimi mama yao. Mimi sipewi moyo pia. Yaani mtu anaona nimemkatisha tamaa kumwambia muziki mgumu afanye. Ila mimi mwenyewe mbona sitoitoi nyimbo kama mpumbavu? Kwani msiujui? Muziki ni kama mrembo baba. Yaani kama unamtaka demu afu huna hela, umtongoze umtongoze mpaka aje kukubali. Tumia nguvu ya ziada. Kama kuna hela vacation vitu fulani, kwa ndo kama muziki. Unanielewa?
Gigy, umeweka hashtag ya Return of Gigy Money. Na hivi karibuni umeachia teaser ya ngoma yako kati yako wewe na Lava Lava. Na hivi karibuni pia ulisema kwamba mziki haulipi. Mziki umekulipa na ndio maana unatarajia kuachia ngoma hiyo kati yako na Lava Lava.
Huwezi kushoot kama una hela. Huwezi kuingia studio kama una hela. Yule stukizi huwezi kuongea naye kama una shaba. Sababu pia yeye hata kama anatumia vidole vile kama hajakula, hajanywa maji, hamwezi kuelewana. Unanielewa? Yule LG aliyotengeneza nyimbo, yani huyo director hawezi kushoot na wewe usiku mzima mpaka asubuhi kama una cha kuvaa, hujui pale location watu wamepaka nini zile rangi, kamera imetoka wapi? Kwani ya babangu mdogo tu hata Nissan Nikon sijui vitu gani hana. Unanielewa? Kwa hiyo usichukulie rahisi eti niseme tu nina hela ya kushoot kila siku. Wewe, usiodanganye jamani, muziki mgumu. Mgumu haswa, jamani mgumu. Mgumu, ndio maana mimi siko tayari kumwambia msichana ambaye anataka kuwa mwanamuziki eti leo aache kutaka kuwa daktari. Kuwa tu daktari, inawezekana ukamfanyia mtu upasuaji hata mwanangu kesho shoga yangu. Somea hata kitu kingine. Yaani usikie tumekuwa wote muziki unatoboa, una hela, una hela, utaweka hela kabla hujapata hela wewe. Utapiga kelele.
Okay, Gigy, kupitia bio ya Instagram yako umeweka bendera za nchi tano. Kuna Tanzania,
Swali gumu hilo, mimi kiasi sijui unalijibuje eh?
kuna Congo, kuna Marekani, kuna Bongo, kuna Nigeria na nchi zingine. Hizo ni moja ya nchi ambazo unataka kwenda ama kuna mahusiano gani kati ya wewe na hizo nchi?
Phone book yangu ina majibu yako. Yaani phone book yangu ina majibu yako. Mimi niko kila nchi, labda wewe unaona niko Tanzania, ila mwanzo niko Dubai, napoongea niko Oman, napoongea niko Nigeria. Yaani niko tu, sijui unaelewa. Yaani wewe inabidi uwepo tu. Eka tu bendera, hujui Mungu kakupangia wapi. Wewe unataka kuweka bendera ya Tanzania, akija mtu straight ajue Mbongo. Tuna Gibran. Wengine
Sasa story kubwa ya Gigy Money huwa ni nini? Kwa sababu kwenye page yako ya Instagram umeandika "I got sad story too, nobody cares, green harder."
yeah, my nigga. Yeah, my nigga. I don't give a F about your stories. I have mine too. And nobody give a for real. I have my sad part. Yaani kuna muda mimi mwenyewe naliaga. Kwa hiyo ukiniletea masimanzi mimi mwenyewe nakuchosha pia. Eh? Nafikiri kila mtu hapa na majonzi, kila mtu kuna muda na maumivu yake. Kwa hiyo tukisema eti kila mtu maumivu yetu yapeleke Instagram, bro, nobody will help you. I've been there. I've been doing shit. Nimeshajipeleka Insta mimi, wazee unapigwa. Mlinipata bandage au plaster.
Ah, sawa sawa. Mimi ningependa kufahamu kitu. Gigy, umekuwa ukionekana sana kwenye mahusiano, lakini ningependa kufahamu hivi mapenzi yana play kama asilimia ngapi hivi kwenye maisha ya Gigy?
99.9.9. Yaani hapo kumebaki sijui sekunde iwe moja.
Mapenzi haya.
Ukiapproximate inakuwa 100.
Ukifanya hivi inakuwa 100% ya maisha yangu is love. I have a pure love, my nigga. You wanna love me?
Yeah. Anyway, so kwenye mapenzi wanaokuangusha ni wanaume, right?
Gigy, wasanii wamekuwa na tabia ya kuachia EP. Tumeshuhudia leo pia
Bado subirini. Subirini. Usihangaike. EP itakuja. Kwani mbona vitu vinakuja? Kwani nyinyi mlijua ataachia EP leo? Mbona yamekaa kimya kaenda Marekani? Wewe Young Dee, kwanza tulijua atarudi. We wote tukasema ukazamie kazamie na wewe Bongo kama Ulaya wewe. Hapa ndo nyumbani Bongo karudi, kakaa kimya, kajipanga, kajikusanya. Sasa alikuwa Marekani, kama angerudi tu angetoa albamu mchezo. Kajikusanya, kajipanga, waletee nini? Ndio hiyo. Tunaenda kusikiliza wasikilizaji ndio sisi. Wasnapuji.
Kupitia birthday yako iliyofanyikaga ulimintroduce msanii wako ambaye alikuwaga ulisema ni shemeji yako. So far msanii wako akaachia ngoma ikawa kimya, wewe kama bosi wake ama meneja wake mmefikia wapi wewe na msanii wako?
Msanii yupi?
Kuna msanii ulimintroduce mbele ya waandishi
Embo, hamna swali next. Au nende nikalale.
Gigy na Joy Boy, kuna chochote kitu ambacho kimetokea? Kwa sababu ulishare picha wewe na Joy Boy ukaandika bo and bye.
Ikitokea boy mbaya kuna tatizo.
Ndio nini hapo sasa hatujaelewa boy and
Bube, yani ni vitu fulani, kwani wewe una hata mimi nikamwita bube, ni maneno fulani ya kimapenzi, mpenzi kimapenzi, basi kimapenzi.
kuna maana yoyote kwenye hayo maneno?
Ikitakiwa kutokea maana wewe mimi nani? Kwani mimi Mungu? Ikitokea maana imetokea. Sio yangu lakini itakuwa imetokea. Mimi sina maana yote boy mbaya. Wewe kaka mwau umenikazia macho kama unanijua wewe.
Wasanii wengi wamekuwa wakiintroduce labda mimi na msanii fulani, wanaachia ngoma, wanasupport, baada ya muda wanaacha. Hivi karibuni pia Baba Levo amesema anatarajia kuintroduce wasanii wake wawili.
Yeye mwenyewe nyimbo zake bali na pua lake anahangaika. Yaani ache tu, yeye ni kama mimi. Haji control ni jicontrol. Hapo yenyewe mshukuru wewe Wasafi na mimi nishukuru hali yangu ilipo. Baba Levo amproduce nani? Mimi mwenyewe inabidi muziki wangu ufike hata Trace jamani, MTV Base jamani, uende wapi huko? Nini ile? Vevo. Mimi ndo huyo.
Vevo ni kama YouTube channel.
Watajua wenyewe.
So far ulishare pia kwenye Instagram yako ulikuwa live, ukasema unahitaji wanaume fulani hivi ambao hawaeleweki, yani wanaume weusi kama mimi.
Kama wewe.
So far labda ameshatokea yoyote akamapproach Gigy na kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na hilo swala?
Anza wewe.
Mimi niko kwenye mahusiano sasa, mimi naanzaje?
Sasa yananihusu nini? Kwani nimekwambia hata kudate na mkeo? Nitongoze wewe. Si unaona hilo swali ni rahisi, nitongoze. Niambie unanipenda.
Oe.
Niambie unanipenda.
So hapo.
Wewe sina mama.
Gigy, kuna mwanamitandao maarufu sana nchini Nigeria anafahamika kama Bob Risk, na amekuwa mara nyingi una comment, sometimes ana comment kwako.
Kumbe una cheat. Oh oh. Oh my God.
Vipi ushikaji wenu wa wewe na huyo mtu?
Tumefollowiana, tunaongea.
Lakini pia kuna tetesi kwamba unataka kumleta Bongo.
Huwezi kuletwa, yule ni tajiri. Wewe mimi na Babu Lesi mimi sina hela unajua. Mimi naigiza tu shakarabagara nini tunavuruga na vichwa tusidharauliane. Lakini mwenzetu ni mtu ambaye yuko indoors and luxury life, so kuigiza so rahisi. So I just feel like I'm lucky because he's so choosy. Anachagua watu wa kuongea nao, anachagua watu wa kuclick nao. I feel like I have my own vibe to her. Tunaongea like, girl, I'm gonna come to Tanzania, I'll take you everywhere, we'll go every. So me I'm a star man. Nilikuwa natafuta ile jina kwa ajili ya vitu kama hivyo. Unajua kuna watu sio kushobokeana. Au mimi nashobokea kama hao. Unajua ungekutana nao wakina Dangote, kina Maomfas, vitu gani wale? Kawaida tu itakuwa eh. Au hujui? Au hata niongea na nani mimi Nigeria? Tonto Dike, eh?
Okay.
Nani Yemi Alade au Tiwa Savage? Bobu. Number one trending indoor baby. Ha.
Umesema kwamba yeye anachagua watu wa kuongea nao, na hii ndio sababu ambayo pia Gigy sasa hivi anapunguza idadi ya watu shikaji ambao wanaona kama hawana faida kwake ama nini.
Umeanza kwa sababu nimekupunguza wewe au? Ah ah. Sijampunguza mtu, nimekupunguza wewe tu kwa sababu ni mwandishi wa habari. Bas, sijampunguza mtu. Mimi hatufanani level, naogopa kwa sababu kuna muda naambia boo, let's meet labda Ramada. Anakwambia eti Uber haijafika. Mimi no, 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 mimi nishafika girl, I will stay too much. Gari hawana. Kwa kuna muda unaona stress, I don't call you anymore. I wanna go around. Unajua, yani maisha yashatofautiana na ukiwaambia sijui mimi siwezi kusubiri, anaona yeye ukisa una gari, unaona. Kumbe muda, unajua maisha yanaendaga mbele. Ndio maana ukapewa gari sasa unasogea na muda, mambo ya kuchelewa chelewa sema hamna. Na wewe kesho unamiliki trekta inabidi shamba lijilime. Unaniambia wewe? Nacheza, ndio hivyo kwa mimi sijampunguza mtu, aliona kapungua kapungukiwa pia.
Okay, Zari yuko Bongo ameleta watoto wake.
We.
Okay, na wewe pia una mtoto na moja. Vipi unampelekaga mtoto kwa baba?
Na wewe.
Kwani Gigy, ushikaji wako na Mashalavu vipi? Mbona hatujamuona leo?
Eh?
Ushikaji wako na Mashalavu.
Utamvuruga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.